ITV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa mimea tiba. Kama ilivyo kawaida, tunapanga kwamba tumeamua tukuletee vipindi mbalimbali, na miongoni mwa vipindi ambavyo tumeamua kuvileta ni kama hivi vifuatavyo. Leo hii tunataka tuzungumzie mgomba. Mgomba ni miongoni mwa mazao ambayo yanatumika sana nje ya nchi na Tanzania hapa kwetu. Kwa hapa kwetu inatumika sana kwenye mikoa mbalimbali kama vile Arusha, Moshi, Bukoba, Pwani na sehemu nyingine nyingi, na kila sehemu kuna ubora wake wa hiyo migomba. Kutokana na hilo, leo hii tumeona tunataka tuzungumzie mgomba, namna ulivyokuwa na msaada mkubwa sana kwa wanadamu, namna ulivyokuwa na msaada mkubwa sana kwa wagonjwa kwa magonjwa yaliyoshindikana hospitalini. Tunazungumzia kwa mgonjwa kwa magonjwa yanayoshindikana mahospitalini. Kwa nini tunataka tuzungumze hivyo? Tunazungumza hivyo kwa sababu kwamba kuna watu wanapatwa na changamoto mbalimbali, inafikia hatua wanakaa wanakwenda kwenye vituo ama mahospitalini, wanaugua, wanapata matibabu, wanapata huduma mzuri, lakini mwisho wa siku madaktari wanasema hapana, nendeni nyumbani mkapumzike, kwa sababu tumeshamaliza dawa zetu zote, na kwa kuwa tunaona kwamba ameshatumia dawa kwa muda mrefu, wacha arudi nyumbani. Lakini wakati anarudi nyumbani, huyu mgonjwa bado anaendelea na matatizo. Lakini kuna watu wengine wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, wanakwenda kwenye vituo vya afya ama wanakwenda hospitalini, wanapimwa, hawagundui kwamba kuna tatizo lolote, lakini huyu mhusika anaumwa na hatima yake anakata tamaa. Sasa anarudi nyumbani, anaona kwamba wacha aje afe, kwa sababu haoni tena umuhimu wa kuendelea na kuhangaika, kwa sababu ameshafanya vipimo vyote vile ambavyo alivyovihisi kwamba vingeweza kumsaidia, lakini anaona kabisa kwamba hakuna tena majibu ya aina yoyote, lakini huyu mtu anaumwa. Lakini isitoshe hivyo tu kupima, inafikia hatua madaktari wanasema bana, kutokana na matatizo ambayo sisi tumeyachunguza, inaonekana usumbuliwi na kitu chochote na hakuna kitu chochote kinachokusumbua. Kwa hiyo turudi nyumbani, kaangalie kufanya shughuli zingine, nenda kwenye maombi ama nenda kafanya mazoezi, fanya vitu vingi ambavyo anaweza kawa anapewa yote. Lakini leo nataka nikupe kitu kimoja kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuondoa changamoto hizi kupitia migomba ambayo tulionayo ama tunayo inayotuzunguka maeneo yetu tunayoishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumegundua kwamba kwenye upande wa kitiba, hasa kwenye upande wa tiba asili, tumegundua sio tiba hata ukija kuangalia mazingira, tumegundua kwamba kuna mahusiano makubwa baina ya mgomba na mwanadamu. Kuna mahusiano makubwa ambaye mahusiano haya mahusiano yaliyojificha, haswa wale wanasemaje, yaliyojificha kinguvu ya kitiba, haswa wale ambao wanayefahamu mambo ya kitiba na wale ambao wenye umri mkubwa watajua hilo. Kwa nini? Labda nikueleze tu kitu kimoja kwamba angalia kwamba sehemu mgonjwa ameumwa sana na ikafikia kipindi akazimika, yani akapoteza fahamu siku moja ama siku mbili, watu wakaamua kuchimba kaburi, lakini siku ya tatu huyu mgonjwa akija kaamka na kaburi lilishachimbwa, lile kaburi haitofukiwa hivi hivi. Itafanyeje? Wataenda kuchukua mgomba, watakuja kuzika pale na mambo yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Ikitokea amekufa tena, basi watakuja kuchimbua sehemu nyingine, lile sehemu ya mgomba hawatachimbua tena. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, angalia sehemu ambapo kwamba kuna watu kuna sehemu ambayo imetokea msiba, kukatokea mvutano kwamba wapi azikwe marehemu. Hawa wakasema azikwe huku na wengine azikwe huku. Wakatokea watu wote wakachimba kaburi kila sehemu ambapo wanakovutiana. Sehemu moja ikipata ushindi akazikwa sehemu moja, ile sehemu ambayo imekosa ushindi lile kaburi halitofukiwa hivi hivi, lazima lifukiwe mgomba. Hawezi kufukia kitu kingine. Sasa hii nataka nikuoneshe ama nikuunganishie kwamba kuna mahusiano baina ya mgomba na mwanadamu. Lakini wachilia mbali hayo ambayo tunayozungumzia, hebu angalia wale wengi ambao wa zamani watajua hilo kwamba mtoto akizaliwa kabla ya muda wake na akitoka hospitalini akirudi nyumbani amezaliwa kabla muda, yule mtoto anakuwa ni mfu au anaweza kana kwamba anakuwa ni mfu. Kwa kinachofanyika, huyu mtoto anaenda kuzikwa kwenye migomba. Lakini hiyo ya kwanza. Ya pili, hata mtoto ilikuwa zamani kwamba amezaliwa na kufa, huwa azikwe makaburini, hapo hapo anachukuliwa anaenda anazikwa kwenye migomba. Hii inaonyesha kwamba kuna mahusiano baina ya mgomba na mwanadamu. Kutokana na hilo, kumbe kuna uwezekano mkubwa hata mgonjwa akiumwa sana alafu tiba yake ikashindikana, kumbe tukitumia mgomba kuna nafasi kubwa kuweza kumnyanyua huyu mgonjwa. Na hii tumeweza kufanya majaribio makubwa mengi Tumegundua kuna nafasi hiyo, na hii tukisema tumefanya majaribio makubwa mengi, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wataalamu wa tiba ya mimea nafahamu hilo, lakini pia nimeona muda mrefu wazee wanafanya hivyo. Kutokana na hilo, nataka nishare na wewe nikueleze kwamba kumbe tunakaa na antibiotic, tunakaa na tiba ambayo hatujui kwamba kuna nafasi kubwa kuweza kusaidika. Leo nataka nikupe siri moja ambayo wataalamu wengi wa mimea, wataalamu wengi wa tiba huwa wanayo, na hii tumeona kwamba nikibaki nayo, aidha siku nikizimika nitabaki kuondoka na hii elimu. Wacha niiweke wazi, watu wengi waweze kuifahamu, na hiyo ndiyo desturi ambayo mimi nimeona niwe nayo, kwa sababu siku zote wanasema kwamba kufilisika kwa mali pale utakapokuwa unagawagawa mali zako bila mpango wote, huku ni kufilisika kwa mali. Kufilisika kwa elimu pale utakapochukua elimu yako ukabaki nayo wewe mwenyewe. Maana yake nini? Maana yake kwamba kumbe mali ili uweze kutajirika lazima uwe nayo, uishikilie, usio na gawagawa ovyo. Lakini kumbe kutajirika kwa elimu lazima uigawe. Hii ndio kitu ambacho kumbe nimegundua hivyo, na nikaona wacha niendelee kupata elimu zaidi, na elimu yangu iwe na nufaa kwa watu wengine, kwa sababu unaweza ukawa na elimu lakini elimu hiyo haina manufaa kwa watu wengine, na hii haitakuwa na msaada wote kwamba wewe una elimu hiyo. Na mimi nikiwa na elimu ya mambo ya tiba, wacha nikupe hii kidogo ufahamu kwamba mgomba, japokuwa kwamba iko mikoa mbalimbali na kila mmoja wanafahamu ubora wa hiyo migomba, kumbe kuna nafasi kubwa popote pale ulipo duniani unaweza ukatumia mgomba kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto inayokusumbua. Leo hii nataka nikueleze kitu kimoja kwamba kwenye shina la mgomba kwa chini ukichimba unakutana na mizizi. Ile mizizi ukiendelea kuichimba katikati unakutana na kiazi. Kile kiazi kinafanana kama na kiazi cha gimbi ama kiazi kikuu. Kile kiazi ukikichukua ukikikatakata vipande vidogo na ukakausha ukapata ule unga wake, ukimpatia ukitengeneza uji na ukampatia mgonjwa ambaye amelala kwa muda mrefu, ameteseka kwa muda mrefu, huyu mgonjwa ataamka. Hii ni siri nimeona wacha nikupatie, kwa sababu inawezekana kabisa kuna familia yako ama kuna jirani yako, kuna ndugu yako anateseka kwa muda mrefu. Tengeneza hii, utaona maajabu makubwa. Hiyo ndiyo faida kubwa ya mgomba. Hii tumezungumzia mgomba kile kiazi chake cha chini, lakini tukikwambia kwamba mgomba wenyewe kwa ujumla una mambo mengi ya msaada kwenye mwili wa mwanadamu, na ndio maana hii leo wale wengi ambao wenye matatizo ya tetekuwanga ambao walitibiwa kwa kutumia mimea ya asili, mimea tiba, wale wengi walitibiwa kwenye migomba. Kwa nini? Kwamba migomba kawaida mgonjwa wa tetekuwanga akiwa kwenye nyumba akianza kuugua atauguza wagonjwa wote, yani maana yake wengi watakuja watapata hilo tatizo la tetekuwanga. Sasa mgonjwa huyu ili aweze kutibiwa asiambukize watu wengine, anatibiwa kwenye mgomba, na ile tetekuwanga inaenda inaambukiza, inaenda inapiga kwenye migomba, inafia huko. Na ndivyo ambao wazee wetu wamefanya hilo zoezi na walifanikisha kuweza kuizuia tetekuwanga isiweze kusumbua watu wengi, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kwa kuwa mgomba una sifa nyingi kubwa, leo hii nimekuelezea kile kiazi chenyewe cha mgomba. Siku nyingine nitakuelezea ile mizizi ambayo imezunguka kile kiazi. Siku inayofuata nitakueleza yale majani yake ya kwanza yanayochomoka ambayo iko kama fito. Hiyo nitakueleza pia, lakini ipo siku nitakueleza maua ya mgomba ama lile toto lenyewe la mgomba, nini faida yake kubwa, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nasema kwamba watu wengi hawawezi kufahamu haya, wengi hawawezi kuyatoa haya kupitia Mandai Herbal Product, kupitia mtaalamu wake, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Lazima nikupe elimu kwa sababu hapa ndio kisima cha elimu ya mambo ya mimea, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Endelea kuangalia vipindi vyetu vingi ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya kukukumbusha wewe, lakini pia kukufundisha. Hakikisha kabisa kwamba Mandai TV ni sehemu yako ya kuchota elimu ambayo mbalimbali, ni sehemu yako ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali, na hakika hautaweza kujutia. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uwe na vipindi vya mwanzo, yani uweze kupata vipindi vya mwanzo ambavyo tunavituma, kwa mradi kwamba uwe unapata manufaa zaidi. Lakini pia unaweza ukanipigia namba yangu ya simu ni 0745 900 600. Hii kama una changamoto zozote, hata unaona kabisa kwamba huna wa kumwambia, nipigie, niambie, nitakusaidia. Hata kama unaona kuna changamoto inakufanya unakosa usingizi, haupati usingizi kwa sababu ya changamoto inayokusumbua, nipigie, nitakusaidia. Na hakika Mandai Herbal Product ni sehemu yako ya kujivinjari. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.